Maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Nimalize kwa kusema nilipokuwa Cuba nikagundua kuna fursa fulani ambazo duniani hakuna. Kikubwa cha kuweka ulinzi, silaha kubwa, halafu kama kwenye filamu watu wabaya wakapata zile password zako za kufikia kitu hiko cha hatari. Ukiwa mtu mwema kila kitu ni salama, lakini kama si mtu mwema ni hatari kubwa. Kataeni, mimi nawaambia leo. Kwa hiyo hata hao ACT msiende kwenye uchaguzi, kwa sababu mnaenda kufanya rubber stamping. Chauma, kama mnapenda Watanzania kwa hiki nilichowaambia, kwa sababu ili muende mujiridhishe, sio kweli apatikane mtu independent. Na hichi nakisema kitaudhi Chama cha Mapinduzi, kitaudhi Tume ya Uchaguzi, kitaudhi hata watu wa NIDA serikalini, kitaudhi vyombo vya ulinzi na usalama, kitaudhi kila mtu. Kwa nini amesema? Ndiyo, nimesema kwa sababu nimewapa nafasi ya kurekebisha, mmekataa. Sasa nimeambia hilo la kwanza. Kama wewe unapenda uchaguzi huru na wa haki, usiende. Mimi ndo nakwambia, mimi sitaenda kwa sababu najua mwaka 2015, na hapa nataka nimtamke kwa heshima kubwa, aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa kwanza kipindi hiki cha awamu ya tano, sio wa kwanza, ile alianza na Magufuli, Dr. Kipilimba, mtaalamu wa mifumo, alifanya jambo kubwa la kimifumo, na mimi nilikuwepo 2015. Maridhiano ya kitaifa, tujadiliane na kuwa na muafaka wa pamoja. Muafaka ndio unawekaga kusemana kweli, na kisha tuambiane rekebisha hiki, rekebisha hiki, rekebisha hiki, rekebisha hiki, ndio twende kwenye uchaguzi. Kinyume na hapo, mimi nimeshawaambia, mimi binafsi siuoni uchaguzi hauko huru na hautakuwa wa haki, kwa sababu wanaona kwamba wako sahihi na wanafanya sawa, but sio kweli. Mnakosea na hamtendi haki kwa Watanzania. Mngekuwa mna heshima kwa watu, mngefuata matakwa ya kulinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Nimalize kwa kusema nilipokuwa Cuba nikagundua kuna fursa fulani ambazo duniani hakuna. Nikawaambia njooni mzilete, hawataki. Wengine wanasema wacha tulete watu binafsi, na mimi nikakataa, nikasema msilete watu binafsi. Watu binafsi wakija hivyo vitu vitafika Tanzania bei zikiwa juu. Kwani wameleta? Hawajaleta mpaka leo na wanasuasua. Sasa kiburi kile cha kuto kufanya kazi serikalini, msingi wake ni CCM iliyotekwa hapo na CCM mtandao, genge la wahuni wanaojiaminisha wameshakishika Chama cha Mapinduzi hivi na wana uhakika iwe jua iwe mvua, wanakwenda kushinda isivyo haki. Mimi nimekataa, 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 sio haki. Na mimi ni mwana CCM, sio haki. Ili tuendelee, vyama vidai, vyama vyote vidai kuthibitishiwa kile ambacho nimekisema kuhusu mifumo iliyofungamanishwa, na msikubali majibu ya amesema uongo, hamna kitu kama hicho. Vyama vipate watu manguli wa mifumo wakathibitisha nilichosema, na wakibisha nitataja majina. Sasa hii itakuwa sio nzuri zaidi, nitataja majina ya watu mimi nimeshiriki pamoja na wao kwenye mifumo. Sasa msinilazimishe kwamba taja, kwa sababu hawa ni mtu mmoja mmoja, hawa ni watu maafisa wanafanya kazi pale, wanajenga vitu hivi, lakini Ili kuwalinda mniruhusu nisiwataje, ila mimi nachowaambia ninyi, si nimewaambia kwa uhakika, na kwa kweli mnisamehe, lakini hii jeuri ya CCM lazima ifike mwisho, ifike mwisho. Hii nchi haina hatimiliki ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kupewa dhamana kutoka kwa wananchi wa Tanzania. Hatulazimishi, we don't force ourselves to Tanzanians. Tunawaomba kwa unyenyekevu, lakini hao wamechakachua ndani ya chama, hakuna mtu watamwambia, wanaendelea kabisa kwa kiburi cha hali ya juu. Nini kikubwa, funguo ile iko pale kwenye mifumo, kataeni. Na mimi nimeona liwalo na lile liwe, bomoa mamifumo haya, bomoa Chama cha Mapinduzi. Na mimi naendelea kurudia tena, Mama Samia una nafasi, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hawezi kuja mtu mwingine sasa hivi akaongoza vikao vya Chama cha Mapinduzi. Bomoa, kisha weka mchakato wa chama, kisha yaende haya mambo yanakwenda yaende sambamba, sio yafuatane, muda hakuna. Kisha watu wa Chadema waache waende wakafanye, wawe huru na yule kiongozi wao aende kwa mkewe. Kisha mwafaka wa kitaifa, tukubaliane minimum reforms na ambazo zitahakikisha kila mtu anashiriki sawa sawa na hichi nilichowaambia. Baada ya hapo ndio tutaenda kwenye uchaguzi. Wala msiwe na wasiwasi, tume ya uchaguzi ikiona tunazungumza itarekebisha ratiba yake. Mwisho kabisa, mwaka 2020 tulipokuwa tunafanya uchaguzi, kundi la mtandao wahuni walijaribu kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Walipanga wagombea wao bara na Zanzibar. Tulipokuwa kwenye vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wakauliza wajumbe wote, jamani, kuna mtu anamgombea humu ndani? Akamuuliza mtu wa mwanzo, makamu wa mwenyekiti Zanzibar, Mzee Shein, wewe unamgombea? Na akamwambia wewe, wanasema mgombea wako Hamisi Omar alikuwa katibu mkuu fedha Zanzibar, huyu ndo mgombea wako. Mzee Shein akasema mimi hapana, mimi sina mgombea. Akauliza Mzee Mangula, wewe una mgombea? Akasema mimi sina. Akauliza Mama Samia, wewe una mgombea? Akasema mimi sina. Akaulizwa Mzee Majaliwa, una mgombea? Sina. Tukaulizwa wote, una mgombea? Sina. Na yeye akasema mimi sina mgombea. Lakini kipindi kile watu walikuwa wanajua kwamba kwenye kundi la wakina mtandao, na kisema mtandao nikiwataja wawili ni Mzee Kikwete, kina Rostam wapo kwenye uongozi kule Zanzibar, walikuwa wanamtaka Shamsi Vuai Nahodha, lakini mtandao unawekaga watu tofauti tofauti. Siku ya halmashauri kuu, baada ya wajumbe wa kamati kuu tumetoka na kauli moja, tumepeleka majina yale kwenye halmashauri kuu. Nataka niwakumbushe wajumbe wa halmashauri kuu ambao mko sasa hivi na wale ambao mmemaliza muda wenu, nisikilizeni vizuri. Wakati kamati kuu imesema haina mgombea, ile siku ya jioni kabla ya kikao kesho, si mlipigiwa simu kuhusu uchaguzi wa Zanzibar? Si kuna mtu alikuwa anawapigia simu? Yule mtu alikuwa anawapigia simu, sisi tulimjua na ninyi mnamjua. Binti mjumbe wa kamati kuu anapiga simu kwa niaba ya nani? Hakupiga simu kwa niaba ya mwenyekiti. Akipiga simu akitaka mgombea wa Zanzibar aliyemtaka yeye na aliyemtuma kupiga simu, huyo ndio wajumbe wa halmashauri kuu wamchague. Waziri Rashid.
Zanzibar. Wajumbe wakasema, mbona tumeambiwa hapa ni huru kupiga kura, ambaye alikuwa hapigiwi kampeni Mwinyi. Wajumbe wakapiga kura za hasira kumjibu aliyekuwa anamtuma binti, hata sasa yuko katika kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wakapiga kura zote kwa Rais Mwinyi Zanzibar. Leo Magufuli hayupo, tuna mwenyekiti mpya Mama Samia. Na uhakika Rais Mwinyi anajua kwamba wako waliomkataa hata baada ya vikao viko pale rasmi, tena kwa hujuma na hila. Kama ulipitishwa kwa haki, una deni la haki. Itoshe kusema. Nawaambieni tena, mwaka huu mpaka leo ninazungumza na ninyi, hamna uchaguzi. Viongozi wote wa kijamii, wa kidini, sasa nimewapa sababu moja ya wote kudai majadiliano kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, ya kwamba tunavyozungumza uwanja hauko sawa kabisa, na nimewaambieni jambo la kitaalamu ambalo liko hapo sasa hivi. Sasa atakayeendelea kusema anaombea uchaguzi uwe na mafanikio, wakati nimekuambia hapo kuna balaa limesukwa, nyinyi mtafanyishwa kiini macho, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimeshawekwa sawa, na ndio hichi kinawapatia jeuri viongozi wangu. Nawashukuru sana. Hii imenifanya niwe na wakati mgumu sana. Naishi kwa kificho kwa sababu sio siri, wananitafuta sana. Na mimi nauliza, kwa nini mnanitafuta? Tulipata uhuru mwaka 61, mwaka 64 na muungano mwaka 64, tuwe huru. Kwa mimi kuongea uhuru ndio mnitafute? Mimi nilijua siku ile mmeenda nyumbani mmenifuata. Kwanza mlienda nyumbani kule Masaki mkanikosa. Nilipoondoka kamera niliziondoa kama baada ya siku 4, mmenikosa. Mkaenda Bahari Beach mkidhani ndo nakaa pale. Leo dereva mmoja wa bodaboda anamsimulia mtu namfahamu wingi wa magari yaliyokuwa yamejaa pale kwenye mji wa familia nyumbani kwa dada yangu, ni kama wamekwenda kukamata jambazi na wamejifunga ninja na bunduki SMG wako nazo pale.